Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao akiwemo Elena Joseph na Alima Juma wamesema kwa sasa wanafurahia uwepo wa huduma ya maji karibu.
Tulikuwa tunatembea usiku, tunatembea Muheza yote kutafuta maji kwenye visima, tunalala huko huko. Tunaenda leo unampisha mwanaume na yeye kesho aende. Tulihangaika sana, wengine wameachwa na wanaume, na sasa hivi tunafurahia kuona tumepata maji. Yaani tunafurahia kama jana juzi maji yanamwagika yanamwagika sana, tunaona furaha. Tuna amani, unaanza kuamka unaenda shamba sasa hivi, hata usichote maji ukirudi utachota. Tunasema asante, tunasema tunampa asante rais wetu aliyetusaidia, tunasema asante sana, tunamshukuru sana, yani tunamshukuru sana sana kwa sababu miaka yote.
Hii mradi wa maji uliokuja, nashukuru kwamba hata mimi umeniwezesha kwa kupata maji, sipati tabu. Ilikuwa ni shida kali sana, lakini sasa hivi twashukuru Mungu. Maji zamani twateka huko Mikwamba, kutoka hapa mpaka Mikwamba. Najitisha na ndoo napitia lelini kule naleta hapa kipindi hicho, lakini sasa hivi nashukuru, nina raha, naishi kama kawaida. Kwa hapo sina mengi.
Unaiambiaje serikali sasa?
Serikali naishukuru sana kwa msaada wao.
Kaimu mhandisi wa miradi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA, Mhandisi Violet Kazumba hapa anaeleza utekelezaji wa mradi huo wa maji katika kata ya Majengo na wananchi zaidi ya 21,000 wanapata maji.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa kuboresha hali ya upatikanaji wa maji Muheza umegharimu kiasi cha fedha milioni 532,550,000 na umetekelezwa na mkandarasi Sajo Civil Engineering and Building Construction Company ambaye amelipwa milioni 531,357,000. Kukamilika kwa utekelezaji wa mradi huu kumepelekea kuboreshwa kwa hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wakazi wapatao 21,721 wa kata wa Lusanga, Genge na Majengo Tanganyika, wakiwemo wawekezaji wa ICO ambao awali wakazi hawa walikuwa wakipata huduma ya maji kupitia bomba la zamani lenye kipenyo cha milimita 160 lililokuwa likipitisha maji kwa wastani wa lita 1,500,000 kwa siku katika juma kwa siku moja. Na sasa huduma ya maji safi inapatikana kupitia bomba jipya lenye kipenyo cha milimita 200 linaloweza kupitisha maji kwa wastani wa lita milioni 2 kwa siku kwa wastani wa siku 3 katika juma. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taazima tunaomba ukague mradi huu na tuko tayari kupokea maelekezo yako kwa utekelezaji. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Muheza Zainabu Abdalla amesema kwa sasa wanategemea utekelezaji wa mradi wa maji wa miji 28 ambao utamaliza tatizo la maji, huku mbunge wa jimbo la Muheza Hamisi Mwinjuma amesema mradi huo umekwenda kuongeza masaa ya upatikanaji maji kwa wananchi.
Mradi huu una thamani ya bilioni 170 na hapa sisi Muheza zitakuja bilioni 40. Tunavyozungumza wakandarasi wako saiti. Imani yetu kabla ya 2025 maji yatakuwa yamesambaa maeneo yote ya wilaya Muheza, na hivyo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha asilimia 95 mjini na asilimia 85 vijijini itakuwa imetekelezeka kwa vitendo.
Kuhakikisha maji yanatoka masaa 24 siku 7 za wiki kila siku ya kila mwaka. Lakini sasa hivi tumefika mara 3 kwa wiki na hali inazidi kuimarika. Kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema, tuna mradi wa miji 28 ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliusaini mwaka juzi na wakandarasi wako site tayari. Wilaya ya Muheza peke yake katika mradi ule ambao utakuja kufaidisha kata 17 inapata shilingi bilioni.
Na hapa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 Godfrey Eliakimu Mzava akatoa kauli juu ya utekelezaji wa mradi wa maji kwenye kata Majengo wilaya ya Muheza.
Tumepokea taarifa, lakini pia tumepata wasaa wa kukagua na kuona, lakini pia tumekagua nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji kupitia fedha zile ambazo namna zilivyotumika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wote na kwa mara zote ameendelea kuwa na utashi mpana sana na utayari wa hali ya juu sana wa kuendelea kusogeza huduma kwa wananchi, na katika sekta ya maji ameendelea kufanya mambo haya kwa vitendo kabisa. Katika mradi huu, wakati wa ukaguzi na kwenye taarifa pia tumeona ya kwamba Mradi umekamilika kwa sababu upo katika hatua hii hapa, lakini matumizi ya fedha pia tumekagua nyaraka zote, tumeona zimekaa vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa tulipewa milioni 555 na wenzetu wameshatumia milioni 531. Hela ambayo ilikuwa imebaki ni ile ya retention peke yake. Tumekagua nyaraka, tumeona tumeridhika kwenye utekelezaji wa namna hizo fedha zilivyotumika.
Makofi ya Muheza.
Sasa nitamke tu rasmi ya kwamba mradi huu Mwenge wa Uhuru umeridhika kwa kuona kazi nzuri ambayo imefanyika, na sisi tupo tayari kwa ajili ya kuonyesha na kuweka ishara ya kwamba tumekagua na Mwenge wa Uhuru umeridhika. Lakini jambo moja naomba niongezee, tumefarijika kuona kwamba wakati wa zabuni kwenye mradi huu wameendelea kutekeleza maagizo ya serikali ya kupitisha zabuni kwenye mfumo wa kidijitali wa ununuzi wa umma.
Vigelegele wana Muheza. Hongereni sana Muheza. Haya, hiyo ni ishara kwamba tunapewa ruhusa sasa. Kuna watu wanaoga pale sasa hivi, hongereni sana. Hiyo ni ishara kwamba sasa kazi imekamilika, tunaendelea na kazi ndani ya Muheza.